Najua kama wewe ni miongoni mwa wanaomiliki mjengo wa kisasa mjini, unahitaji kupata fundi rangi mzuri atakayekuwekea urembo katika nyumba yako. Kutana na Maria Kionomera, fundi rangi bora na anayezingatia usafi katika kazi yake. Yeye atahakikisha nyumba yako inakuwa na urembo wa uhakika. Kwa mahitaji ya kupaka rangi nyumba yako, ofisi yako, piga simu namba 0762353924 au simu namba 0620824260 kwa urembo safi wa nyumba yako. Mtafute Maria Kionomera, fundi rangi bora kabisa.
Nafanya kazi ya rangi. Karibu sana, kazi zangu tunaelewana. Sifanyi kwa bei kubwa sana. Karibu sana.
Kwa jina anaitwa Bruno Edward Mweperwa maarufu kama BM Green Garden.
Tuambie zao la parachichi tangu miaka miwili nyuma na hivi sasa, wewe binafsi kwa maoni yako unalionaje tangu umeanza kujikita rasmi kabisa kwenye zao la parachichi?
Kwanza nasema zao la parachichi limepanda kwa kasi kubwa. Kwanza lina mwamko mkubwa. Kwa sababu mimi nikiangalia, mimi ni mwotesha wa miche. Mwaka hadi mwaka, mfano mwaka huu oda ya miche ni mingi. Na nimepata oda, yani wamezidi kuongezeka wateja wengi. Kwa hiyo ni zao ambalo sasa linakwenda kwa kasi. Zao la kibiashara kwa kweli linaenda kikasi. Kwa hiyo na wasi ndugu zangu, karibuni miche ndio unavyoona hii, unaona ni bustani kubwa, lakini oda za wateja bado ni nyingi. Ndio msimu huu tutachukua oda. Tumeanza kupokea oda. Na miche yangu kwa kweli kila nikiotesha hakuna anayelalamika. Kwa hiyo nimekuwa na wateja wengi.
Nimetembelea bustani yako hapa, labda utuambie pengine una miche kiasi gani?
Hapa na miche isiyopungua 35,000. Lakini na oda bado ni kubwa. Naendelea kupata oda, maana yake nimeendelea kuchukua oda mpaka sasa. Inapofika msimu wa kuchukua atachukua tu, utakuwa na kumachukua, lakini oda nimeshaanza kuchukua, lakini bado miche bado mingi mingi kidogo haijaisha.
Wengi huwa wanakuwa na kawaida ya kuogopa hasara. Vipi kwa upande wako wewe, mpaka umewekeza miche yote zaidi ya 35,000, hujahofia hasara ikitokea labda miti wateja hawajanunua? Wewe hilo kwako unalitazamaje?
Najiamini na biashara. Kwanza mwaka huu unaona oda ni kubwa na uhitaji wa watu ni mkubwa, na hisi hata mzigo utakuwa mchache, naweza sitoshe miche kwa sababu oda ya watu ni kubwa kuliko kulinganisha na miaka miwili nyuma kurudi nyuma. Lakini sasa oda ni kubwa. Kwa hiyo naamini miche hii inawezekana isitoshe.
Kwa mtu ambaye yuko kijijini unadhani sasa hivi au ambaye hana kipato kizuri cha fedha, unamshauri awekeze miche mingapi labda?
Kikubwa napenda kwanza kwa washauri wateja. Kilimo hiki ni kilimo kizuri na kina faida, lakini kina changamoto. Kwa hiyo kwamba cha kwanza napendaga mtu ufike upate elimu, uelewe juu ya kufanya. Usifikiri tu kulima, fikiri kwanza upate elimu kabla ya kulima, ili ujue kwamba ujue faida, ujue changamoto. Hakuna biashara isiyokuwa na changamoto, hata kilimo kina changamoto. Kwa hiyo mimi nafikiri wateja zangu, karibu mpate elimu, upewe na elimu juu ya kupanda ya miche, ujue upande mingapi, labda kulingana na kiwango chako cha fedha. Usikurupuke tu kwamba labda una hela za kutosha, jue jiulize kwanza eka moja naweza kuchukua bei gani, nikatumia shilingi ngapi, afu baada ya mwisho ndio ujue kwamba unaweza kupanda kiasi gani.
Unadhani zao la parachichi linalipa?
Linalipa vibaya mno. Linalipa.
Kwa nini?
Kwa asiye chuma, kwa sababu mimi mwenyewe nasema inalipa kwa sababu nikiangalia nilikotoka kutoka kwenye miche 39 mpaka saizi nakamilisha eka 30, naona linalipa kwa sababu siku hadi siku ninapopata kipato naendelea kununua na mashamba na naendelea kupanda mashamba mengine. Na ninachoona kwamba ninachokivuna ni nini, kwa sababu mimi nimefanya biashara za kutosha nyingi, ndio nafanya tathmini, lakini nafika labda kwenye hili zao nahisi ndio biashara yangu imeishia hapa.
Watu wengi wameingia kuwekeza mkoani Njombe, lakini kwenye swala la usimamizi wa mashamba inaonyesha dhahiri kwamba hawana umakini mkubwa wa kutosha katika kuyasimamia mashamba yao. Unafikiri kwa mtu ambaye labda amekuja kuwekeza kwa mara ya kwanza anapaswa afanye nini ili zao hili lisiweze kumpa hasara hapo baadaye?
Ndio maana cha kwanza napenda kwanza wapate elimu, kwamba mtu asikurupuke kwa sababu ana fedha za kutosha akaanza kuwekeza bila kujua athari yake, changamoto na usimamizi wake. Kwamba mimi nafikiri cha kwanza afike apate elimu, ajifunze kupitia mashamba darasa tulionayo, ili aweze kujua kwamba kwa ekari moja natumia gharama ni shilingi ngapi, na yeye ajipime sasa anaweza kufanya nini kwa kiwango alichonacho cha pesa. Lakini kikubwa ni elimu.
Unadhani wanaojihusisha na parachichi walio wengi hasa kwa miaka miwili mitatu iliyopita, elimu kwao pengine inaweza kuwa wameikosa, lakini wameibukia kwa sababu tu ya ushindani uliopo sokoni na faida ambayo inapatikana kwenye zao la parachichi?
Nadhani lakini ni baadhi, sio kwamba wote wanaopanda wanafanikiwa. Ni kwa nini? Ni kwamba mtu anaingia kupanda bila kupata elimu. Ndio maana kikubwa tunawashauri hata kwenye kufika kwenye bustani yangu hapa, cha kwanza mteja lazima nimshauri hata kabla ya kuchukua miche. Ameandaa shamba, ana miundombinu ya maji. Akishasema hivyo sawa na miundombinu ya maji, basi nitamshauri kama labda yapo ya kumshauri nitamshauri. Lakini kikubwa asipate hasara. Tunachopenda mteja akija kununua asipate hasara, hii biashara iendelee.
Kwa mkulima ambaye aliwekeza zao la parachichi mwaka jana na bahati mbaya sana labda aliwekeza miche 100 lakini kwenye shamba lake miche mingi imekufa, nini ushauri wako kwake? Anapaswa kufanya nini ili shamba liweze kuonekana kama shamba halisi?
Ushauri wake mimi nafikiri kwamba anapenda tutumie si wataalamu tukaone changamoto ni ipi kwenye shamba lake, kwa nini miche imekufa. Kwa sababu sisi tunafika labda changamoto ilikuwa ni maji au katika kuchanganya mbolea na udongo ulichanganya vibaya. Kwa hiyo ndio kikubwa nasema kabla ya kuwekeza lazima upate changamoto. Kuna changamoto nyingi, lazima tutumie hata wataalamu, kwa sababu mimi kunisafirishia pale, kunisafirisha ni bure. Mimi nitakuja kukupa elimu, elimu hii ni bure, sikuchaji kitu. Labda kama kuna umbali utanisafirisha tu ili nije kukupa elimu yako kwamba hapa changamoto ni hii, changamoto ni hii. Kwa hiyo mimi nawasihi kwamba huyo mtu mwenye changamoto hiyo atuone.
Miche 35,000 uwekezaji wake ni wa gharama gani?
Kweli changamoto ni hela nyingi, changamoto ni hela nyingi, lakini kwa sababu mwenyewe najua soko ni kubwa na inahitaji mtaji. Kwa hiyo na calculate pia sijapiga hesabu, lakini kwa sababu naenda kwa hesabu kila kitu, maana kuna mambo mengine bado sijamaliza hesabu. Hesabu nafunga mpaka mwishoni, mpaka nikimaliza kubadi na kulipa wafanyakazi ndio nitajua pesa ni shilingi ngapi, lakini ni gharama. Hii miche 35 sio yote nimeibadi. Nimeibadi miche isiyopungua 20,000 na hiyo mingine nategemea kuanza kubadi mwezi wa 9, ambapo itakufika mwezi wa 12 ambapo itakuwa ni miche mizuri itakwenda shambani. Lakini sasa niliyoibadi karibu yote nimeshapata oda. Lakini nategemea msimu ujao, wiki ijayo nianze kuendelea kufanya nini? Kufanya budding. Lakini budding yangu bado ni ngumu kwa sababu tutafutia hicho kibebesheo tunanunua shilingi 200, wanaobebesha ni shilingi 300, ni kama gharama 500. Sasa ukipiga mahesabu labda mara miche 20,000 mara 500 500 utaipata hesabu. Bado kuna kazi zingine za kufunikia vikaratasi na nini, changamoto ni kubwa. Kwa sababu waoteshaji wa miche tupo wengi na vikonyo sio mradi vikonyo tu, lakini kuna vikonyo. Huwezi kusema utafika kwenye mtu la shamba nasema nachukua vikonyo. Na vikonyo vina wakati. Kuna msimu mwingine vikonyo vipo, kuna wakati havipo vikonyo. Kwa hiyo unaweza kushangaa umeotesha miche, unafika msimu wa kubadi lakini vikonyo havipo. Yaani miche imeshachanua. Kwa hiyo na sisi tunaenda kwa target, ndio maana naona kuna miche mingine imesha draft na imeshachipua vizuri. Kwa hiyo vikonyo nishafanya nini? Nishabaki tu kwamba kuna muda fulani vikonyo vitakuwepo kwa hiyo miche. Lakini nategemea na huu mwezi wa 9 mpaka wa 10 vikonyo tena vitakuwepo. Ndio maana nimebadi kwa awamu. Na miche yenyewe tumeotesha kwa awamu awamu.
Nini sasa kimepelekea vikonyo viwe vinauzwa kwa gharama kubwa sasa hivi?
Sasa kwa nini imetupelekea kuuza kwa gharama? Kwa sababu hata mkulima mwenyewe anajua kwamba vikonyo ni kwa biashara sana mimi, maana anajua kwamba mimi nikiuza mche nitapata faida. Kwa hiyo na yeye kwenye kikonyo chake anafanya nini? Anauza. Kwa hiyo hakuna kitu kisichokuwa kinauzwa. Yaani kuanzia faida ni faida, kwamba ukipanda mche bado unapata faida vikonyo, bado unapata faida matunda. Kwa hiyo mtu ukipanda hauna hasara, una faida nyingi. Kwa hiyo mkulima ananufaika kwa vitu vingi, matunda mpaka vikonyo. Sasa mimi hapa ni shamba kubwa, pili ni bustani. Ila japokuwa na mashamba mengine, kwa hiyo miundombinu, kwa hiyo kila shamba nimetengeneza miundombinu ya maji. Kama unavyoona hapa sasa, hapa pana tenki kubwa. Hilo tenki linafanya kazi ya bustani na kumwagilia shamba. Unaona miche mpaka saizi kiangazi, lakini miche inameremeta kama hiyo. Kwa hiyo kikubwa mimi nimejikita katika kilimo na sitegemei kufanya biashara nyingine zaidi ya kilimo, na sitegemei kutoka kwenye kilimo hiki. Nategemea kuboresha na kuongeza zaidi. Hapa penye hizo ekari 30 nategemea kuongeza zaidi. Yaani wastani kwamba tunategemea kwamba labda miche imepanda mwezi wa kwanza, asilimia sisi huku mwezi wa 5 ndio mvua zinaondoka. Kwa hiyo ikianzia mwezi wa 6 tunaendelea kumwagilia maji kidogo kidogo kidogo, kwamba unaisaidia, haina uwezo mche unapokuwa mdogo hauna uwezo wa kufanya nini? Wa kuhimili msimu kama huu. Kwa hiyo ukimwagilia mizizi kishatembea kichukua nafasi kubwa, kwa hiyo unaweza kujiendesha wenyewe. Lakini unapokuwa mdogo unahitaji support kwamba ile mizizi bado haijakomaa na haijatembea sehemu kubwa. Sehemu kubwa ya kula chakula.
Anatakiwa mwagilie kwa miaka mingapi sasa hilo zoezi?
Sasa wastani kwa tunaweza kwa miaka 2 hata 3. Lakini ikiwezekana kama na maji ya kutosha, hata ukimwagilia sio dhambi, kwa sababu ukimwagilia ndio unaiboresha zaidi. Kwamba anayemwagilia na sio mwagilia hata mavuno yake yanatofautiana.
Okay. Kwa mtu aliyopo Dar es Salaam sasa hivi labda anatamani kulima zao la parachichi, Wewe unamwambia nini?
Namwambia karibu. Cha kwanza karibu apate elimu. Kuna mashamba darasa atafika taona. Sio kwamba kuja kununua miche, afika ajifunze. Afu achukue hatua. Akishachukua hatua, kuna mashamba darasa yapo, atapita taona mashamba yetu tulionayo, na yeye atachukua hatua. Akishalizia anachukua hatua ya kulima, anapewa semina, elimu. Akishaelewa ajifunze, ndio ajue kwamba na kiwango chake cha pesa alichonacho, ndio achukue hatua ya kulima. Wakati ameshapata elimu. Mimi nasema karibuni BM Green Garden, karibu tuwauzie miche. Miche ipo ya kila sampuli. Kwa mfano mche kama huu unauza shilingi 5,000. Ni huu mche bado unaendelea kukua. Kwa hiyo ina maana utapofika, maana hii ndio miche ambayo ameshatoa order, ikishafika mwezi wa 12, mwezi wa 11 itakuwa ni miche mikubwa, itakuwa imekomaa vizuri, ambapo itakuwa tayari kwa kwenda kupandwa. Lakini kwa sasa ni bado kwenda kupandwa, kwa sababu bado inaendelea kufanya ni kukua. Kwa nini nauza 1000 5,000? Kwamba huu chakula chake ni kikubwa. Ndio maana tumetumia chakula chake kikubwa ni kiriba cha inchi 10. Haya, tukija huu mche, huu ni mche mzuri kabisa, lakini unauzwa shilingi 3,000. Ukiangalia chakula chake ni kidogo, kwamba ni kiriba cha inchi 6. Hiki ni inchi 10, inchi 6. Kwa hiyo kinachukua chakula kingi kuliko hiki hapa. Kwa hiyo nawakaribisheni, karibuni wateja wangu, miche ipo. Miche ya kila sampuli ipo. Huu ni shilingi 3,000. Tukija hapa huu mche, unaona kwenye tumeweka kifungashio kama hiki, huu mche ni shilingi 10,000. Huu umeshakomaa upo vizuri kwa kwenda shambani, kwa sababu umeshafanya nini? Umeshakomaa, umekomaa, umeanza kutoa chipukizi hizo. Kwa hiyo tunategemea kwamba mche kama huu ukija mteja sasa kwa sasa kuchukua kwenda shambani uko tayari kwenda kupanda. Kwa nini huu mche tunauza 10,000? Unaona kifungashio chake kikubwa na mche wenyewe umeshakuwa mkubwa. Kwa hiyo ukienda kuupanda ndani ya mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu unaanza kuchuma matunda. Karibuni wateja. Kwa mawasiliano tafuteni kwa namba 0757 28 66 71. BM Green Garden, karibuni.